Yo, what's good my people? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunajuzana vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vina happen kwenye industry ambavyo of course vimekuwa vikiwahusu macelebrity wakubwa sana kutoka hapa 255 ambao of course wamekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na wamezidi ku blow up kwa asilimia kubwa sana kutokana na issues ambazo wanakuwa wanazifanya kila siku, ambazo of course ndizo ambazo zinazidi kuwafanya pia wanakuwa ni wakubwa sana na wanazidi ku blow up kwa asilimia kubwa sana katika mitandao ya kijamii kutokana na mziki wao bwana unakuwa unapokelewa na idadi kubwa ya watu, lakini pia investment ambayo wanazidi kufanya ndio ambayo wanazidi kuwa excel kila siku na kuwafanya kuwa ni popular na kuzidi kupata numbers mpya kila siku katika mziki wao. So well and good, hii ni issue ambayo inazidi kufanya pia industry inazidi kuonekana kwamba iko high na inazidi ku blow up kwa asilimia kubwa sana. So huwezi kuacha kumzungumzia moja kati ya celebrity wakubwa sana kutoka hapa 255 ambao kila siku wanakuwa ni gumzo, na huyu ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana, na kwangu napenda kumuita the door opener. Huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz, kutokana na issue ambazo zimekuwa zikimwandama sana Diamond Platnumz na zikiweza kutrend sana kuhusiana na yeye. Amezidi ku blow up sana baada ya haters kuweza kuongea vitu vingi sana kuhusiana na yeye kwamba bwana amesha umaliza mwendo katika industry na vitu kama hivyo, kuweza kumsema kwa asilimia kubwa sana. Ameweza kuwa prove wrong kwa asilimia kubwa sana kwa hii miezi michache ambayo ameweza kuanza kazi yake tena baada tu ya kutoka kwenye mwezi wa Ramadhan na vitu kama hizo. Amekuwa ni mtu ambaye ana baraka kubwa sana na vitu vingi sana, kwa sababu ameweza kutoa ngoma ambazo zimeweza ku blow up sana katika soko la nje. Nakumbuka kwamba target yake kubwa sasa hivi ni kuweza kuliwin soko la nje, ila kwa hichi ambacho kimeweza ku happen siku ya jana kimeweza kudhihirisha kwamba kweli yuko serious sana katika industry, lakini pia yuko serious sana katika kuweza kulitaka soko la nje, kwa sababu for the long time ameweza kufanikiwa kuweza kuligusa soko la ndani, lakini soko la nje ilikuwa ni gumu sana kwa upande wake. Tulikuwa tuone shows ambazo anazifanya zikajaza kwa asilimia kubwa sana, lakini pia tulikuwa tuone ni kwa namna gani ambavyo anazidi kuexcel pia hata price yake kukua ya kuweza kumpata, kwa sababu right now ukitaka Diamond Platnumz aje kwenye show yako basi lazima umlipe dola 100,000 ambayo ni takriban kama milioni 252 hivi na kuendelea, kutokana na kwamba dola ipo katika high price naweza nikasema right now takriban 2700 hivi. So hivi ni vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikimhusu Diamond Platnumz personally na ukuaji wake ambao upo katika engo ya music, lakini kuna jambo hili ambalo ameweza kulifanya ambalo limeweza kuwafunga midomo asilimia kubwa sana hawa ma celebrity wote ambao of course wamekuwa katika industry ya music, lakini pia hata wale haters ambao wamekuwa wakimsema kila siku kwa kila kitu ambacho anakuwa anakifanya, na hii ni kutokana na performance aliweza kuifanya pale kipande cha Barcelona, na watu wakahisi kwamba ndipo ambapo itakuwa imeishia hapo, atarudi tena Bongo na vitu kama hizo, ila kuna jambo ambalo ameweza kutease out bwana media yake Wasafi baada ya kuweza kuweka moja kati ya post ambayo ikiwaonesha Diamond Platnumz yupo na moja kati ya wanamuziki wakubwa sana kutoka Morocco ambao wanafanya vizuri sana sana, ambaye huyo anaitwa Said Lamjarred ambaye anafanya vizuri sana, na ukiangalia pia namba zake mjini YouTube basi amekuwa akifanya vizuri sana. Unaona subscribers ni takriban kama milioni 15 hivi ambao yuko nao, lakini kwa Diamond Platnumz subscribers yuko nao milioni 9.15. Hiyo na kumaanisha kwamba kuna utofauti mkubwa kati ya Said Lamjarred lakini pia na Diamond Platnumz. Lakini pia ukija kwenye playlist ya ngoma zake ambazo zipo mjini YouTube unaona kabisa zina numbers kubwa sana na nyimbo ambazo takriban zina watu bilioni 1.4.5 ambazo watu wameweza kuwatch na kuweza kuangalia ule mziki wake. Nakumbuka kwamba Waarabu bwana wamekuwa ni watu ambao wanasapotiana sana na wamekuwa wakisupport vya kwao kwa asilimia kubwa sana. So wawezi kushangaa kuweza kuona akiwa ni mtu ambaye ana numbers kubwa sana katika mitandao ya kijamii na anazidi kufanya vizuri sana katika engo ya music kwa asilimia kubwa sana. So kwa hii collab ambayo imeweza kuibuka baada ya Wasafi kuweza kutease out kwamba Diamond Platnumz anaenda kupiga collab kubwa na huyu msanii kutoka Morocco ambaye ni moja kati ya masuperstar wakubwa sana ambaye anaitwa Said Lamjarred, imeweza kuacha alama kubwa sana kwenye industry na kuweza kuonesha kwamba kweli Diamond Platnumz bwana sasa hivi ameweza kuamua kuweza kuli win soko la nje. So hii ni moja kati ya collab ambazo zinaweza kutikisa Afrika lakini pia kuweza kutikisa dunia nzima. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz right now amezidi kupenetrate katika nchi tofauti tofauti, na hii ni target yake na plan ambayo huwa anaifanya. That's why tukasema Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wanajua timing za kuweza kufanya mziki wake, anajua timing gani nikiweza kuachia ngoma hii basi naweza kanifikisha sehemu fulani. So lengo la kuweza kuachia remix ya Komasava akiwa yupo featuring Jason Derulo ilikuwa ni kuhakikisha bwana.
Anazidi kuendelea kuexcel mziki wake na kuweza kufanya kuwa popular kwa asilimia kubwa sana na kufanya ngoma ya Komasava ichukuliwe katika ubora mkubwa sana. Lakini lengo la kutiza out hii ngoma ya Said Lamjarred, moja kati ya masuperstar kutoka Morocco, na yeye Diamond Platnumz kutoka hapa 255, ni kuhakikisha basi anarudi tena kutako nchi za Afrika na kuweza kuziattach kwa asilimia kubwa sana na kuhakikisha kwamba hakuna nchi ambayo ataenda kuiruka hapa Afrika ambayo itakuwa haiwezi kuimba mziki wake ambao anakuwa na produce, lakini pia na namna ambavyo atakuwa na produce, kwa sababu ukiangalia kwenye ngoma ya Komasava kuna takriban lugha 7 ambazo ameziimba na lugha ya Kiarabu pia ikiwepo humo ndani. Kwa hiyo anakumaanisha kwamba yeye ni mtu ambaye tayari bwana anajua vitu vingi sana kwenye mataifa tofauti tofauti na anajua ni namna gani ya kuweza kucheza na huu mziki ili uweze kuwa productive kwa asilimia kubwa sana. Na hii inatupa direction nzuri ya kuona kwamba soko la nje tunaenda kulitako vizuri sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel. Lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda. So hizi ni vitu ambavyo zimekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na zimezidi pia kumuonesha Diamond Platnumz kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wamezidi kuwa ni wakubwa sana, na hii pia inazidi kumfanya pia mlango wa maokoto uzidi kufunguka kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu anazidi kuwa ambassador wa makampuni makubwa sana, lakini pia anazidi kufanya vizuri sana sana sana. Na kama siku za mwishoni hapa tumeweza kuona kwamba ameshakula deal na Yanga da Afrika, ambao hii bwana atakuwepo siku ya tarehe 4 mwezi wa 8, ambayo wakiwa ni kama ni Yanga Day ambao watakuwa wanafanya pale. So hiyo inakuonyesha kwamba kila siku madili yanazidi kuwa mapya, lakini nyuma Makina Day tumeweza kuona ameingia deal na Serengeti, lakini pia yuko na Airtel, lakini pia yupo na madili mengine mengi sana ambayo amekuwa akiyafanya behind the scene, ambayo of course amekuwa ni chanzo kikubwa cha yeye kuendelea kupiga michuzi ya kutosha. So hii inakuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo kila siku anazidi kuwa mkubwa na kila siku anaendelea kuwa bidhaa ambayo inakuwa ni kubwa sana kwenye package na kuendelea kuhakikisha bana anazidi kuexcel katika namna moja au nyingine. So hizi ni namna ambavyo amekuweza kuweka strategy zake ambazo zinamsaidia kwa asilimia kubwa sana kwenye engo ya kibiashara na kuzidi kumfanya pia anakuwa ni moja kati ya macelebrity ambao wanakuwa ni productive kwa asilimia kubwa sana na wanakuwa na impact ambayo ni kubwa sana katika industry. Na hii imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imekuwa ni chachu kubwa sana ya Diamond Platnumz kuzidi kuexcel na kuwa mkubwa kwenye industry, lakini pia na katika engo zingine mbalimbali, kwa sababu pia yeye mwenyewe ni mfanyabiashara, ni global ambassador, lakini pia ni mtu ambaye anaufanya muziki vile ambavyo anautaka, kwa sababu yuko na experience, lakini ukiachana na experience ana strategy nzuri ambazo anazifanya na anazitumikia kila siku kuhakikisha muziki wake unazidi ku blow up, kwa sababu tumeona pia producer wake pia ambaye amekuwa akimtumia mara kwa mara, ambaye anamtengenezea hit kubwa S2Kizzy, ameweza ku launch out siku ya jana studio yake ambayo inaitwa Pluto, moja kati ya studio kubwa ambazo zimeonekana zipo katika quality ya hali ya juu. So hii inakuonyesha kwamba kuna mahiti mengi yataweza kudondoka. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, ni muda wako wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications ya kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.